ODM iko na biashara na UDA, Jubilee kuna biashara na Jubilee, wana Jubilee na wananchi. Hiyo ndio msimamo ya chama chetu ya chama cha Jubilee.
Mjukuu, hapo tu kidogo swali, kulingana na hiyo matamshi yenye chama cha Jubilee ilitoa, na tukiona last weekend Caleb Amisi na Sifuna pia walikuwa wametoa almost similar message wakisema iwapo Raila hatatoka kwa hii muungano na Ruto, watawachana na ODM na Raila. So watu wanahisi kwamba kumbe Uhuru ndiye amekuwa financier wa Sifuna, hii matamshi yote amekuwa akifanya.
Siku zote ndofu ni kuu. Na ukijaribu kukimbizana ndofu ama kulingana na ndofu, matako yako ndio itapasuka. So Uhuru Kenyatta ni ndofu. Hiyo ndio kweli ya mambo. Waruke juu. ODM ni kama bango. Unajua bango ukiingiza pesa ama ukiingiza pesa, so lazima ama ile fixed account. ODM ni kama fixed account. Ukiingiza kama ni ukilisema kwa mwaka ni mara mbili, utangoja tu ile mwezi ambao uliweka ndio uende withdraw. So ODM hakuna pesa. ODM ukiingiza pesa yako hii imeenda kwa mtu mmoja. Sisi kwa Jubilee pesa iko. Na tunataka watu wako na brain kama akina Sifuna. So Sifuna hata wakisema Uhuru Kenyatta ndiye anamfinance, nimesikia sijui Gachagua sijui nani. Wache watamuke. But the end of the day Gachagua nani? Sifuna atachaguliwa Nairobi without ODM. Hiyo nataka kuambia wale watu wa ODM. Sifuna atachaguliwa senator without ODM. Si tuko na chama cha Jubilee na tuko na finance na namba ya Wakikuyu si ndio hapo wengi na namba ya vijana si wako wengi wa Kenya. So kama kuna mtu anataka kudhalilisha Sifuna kama ni Jubilee sawa, well and good. So kama ni kina Caleb Amisi, well and good. But tunataka wale vijana ambao wanaona mbele, si watu ambao wanafuata tu watu. So Sifuna ako sawa. Na mimi pia nataka afukuzwe ndiye akuje huku. Akuje kwa Jubilee. Na akuje kwa Jubilee, tutampea cheo. Tuko na cheo. Tunataka vijana hao wadogo wadogo ndio tujenge Kenya. So Sifuna hana shida, hana ya kupoteza. Kama ni pesa tutawapea, kama ni namba tuko nayo kama wana Jubilee.
Na swali ya mwisho mjukuu, tumeona Uhuru na Ruto, Ruto akapost picha mingi na mavideo kwa wall yake. Kidogo hiyo siku tena Ruto akakuwa na baba, alafu hizi tetesi zote katikati ya Ruto, Raila na Uhuru, who is fooling who?
Wacha nikwambie ukweli. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anadanganya William Ruto. Na hata Ruto anajua. Si atajui. Ukiona Ruto ana post picha mingi mingi na anaweka blog ya serikali na ana blog, oh, tuko na Uhuru. Na inamaanisha kwamba ameogopa Uhuru Kenyatta. Once Uhuru Kenyatta ako na pesa. Two, Uhuru Kenyatta ako na connection. Three, Uhuru Kenyatta ameshimika hii ulimwengu kote. So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, ukiona Ruto anajaribu kutembeza Ruto Uhuru na ana post, ana make sure video imechukuliwa. So Uhuru Kenyatta anadanganya William Ruto. Na hata Raila Odinga anajua. Unajua Uhuru Kenyatta na pesa, na Uhuru Kenyatta na Mount Kenya, na Uhuru Kenyatta na vijana. Hizo ni vitu nne. So Uhuru Kenyatta anaogopa kwa sababu mambo ya Gen Z. Uhuru Kenyatta Gen Z anamtambua Uhuru Kenyatta. During COVID-19 Uhuru Kenyatta aliondoa ushuru kwa hizi watu ambao wanapata mshahara 25,000 hadi 30,000. Pili, Uhuru Kenyatta alileta kitu ambacho inajulikana kama mambo ya kazi mtaani yenye William Ruto alikejeli. Akasema Uhuru Kenyatta ni mjinga, analeta mambo ya watoto wamegraduate anakuja kufagia, kufyeka na kutoa uchafu kwa mtaro. Leo hii si ameleta hiyo jinga. Na kwanza yake ni mbaya, unafanya siku 10 ndio unapata pesa wiki ya 4. Lakini Uhuru Kenyatta ulikuwa unafanya siku 6 unapatia 6,000 yako. Ile wiki nyingine wangapi wanaingia. So who's the best? Uhuru Kenyatta baada anakumbukwa na matendo yake. So Uhuru Kenyatta anajua mambo ya vijana. Na hata kabla kuenda retire alionya viongozi wa Kenya kwamba tusipoangalia mali tunaweka Gen Z hao vijana, Uhuru Kenyatta aliona Kenya itaharibika. Silimharibikia William Ruto Gen Z. Tulisidiona Gen Z kuuliwa kwa parliament. Waliuliwa kwa sababu Uhuru Kenyatta aliwaona kitambo, ndio maana Uhuru Kenyatta alikuwa na control kuleta kazi ya ujenzi. Sasa kuna kitu ya ujenzi. So Uhuru Kenyatta siku zote ni ndofu Kenya hii. Na vijana wanamtambua Uhuru Kenyatta na Wakenya wanamtambua Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta huwezi linganisha William Ruto. Hakuna siku Uhuru Kenyatta atuambia mama mboga, boda boda, sijui Hustler Fund, haikuwa kwa serikali Uhuru Kenyatta. Leta tenda, jenga barabara hii kilomita 20, weka vijana wakuwe wote mkono, wako busy 24/7. So saa hii hakuna vijana wako juu ya mawe. Ukiita maandamano si watakuja kwa sababu hakuna kazi. But during Uhuru Kenyatta, Outer Ring Road hapa Nairobi ilikuwa inajengwa. Hii Outer Ring Road. Hii Soweto ilikuwa inapigwa lami. Uhuru Kenyatta. Bypass ilikuwa inajengwa. Northern ilikuwa inajengwa. So Nairobi watu walikuwa busy during Uhuru Kenyatta. But nowadays tuko juu ya mawe kwa sababu tunapangiwa hadithi na hadithi na hadithi na pesa inaibiwa through eCitizen. Tunataka kujua 11 billion ya eCitizen imeenda wapi. Hiyo lazima ilete na tuambie kwa nini hiyo pesa imepotea.